اللهم صل عليه. ليكون عطرك في الأنام نسيما. هل لي بأن أهديك عطرا فاخرا وهو الدواء إذا غدوت سقيما، هو قول رب الخلق في قرآنه صلوا عليه وسلموا تسليما. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka alipokuwa imeafikiana kwamba ni sulhu, akamuona Suhail bin Amr ndiye anayekuja, akawaambia maswahaba, sahula lakum min amrikum, kwa vile anayekuja ni Suhail, basi na mambo yenu yamekuwa ni sahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu alfal, akipenda kupiga fali njema. Kila jina apenda jina liwe ni zuri ili lipate ile fali yake kulingana na lile jina. Ndio yule mmoja alikuwa akiitwa Hazan, ugumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia badilisha, wewe ni Sahal, ni wepesi. Akamwambia siwezi kubadilisha jina ambalo kwamba baba zangu ameniita. Basi yule anavyosema kizazi chake mpaka kizazi cha saba ukaendelea kubakia ugumu katika kizazi chake, kwa kukataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpigia fali njema. Na ukimwangalia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia wazazi, alimchagulia kila ambaye kwamba alikuwa karibu na yeye, na pia amemchagulia sisi kumsifu yeye. Alimchagulia mzazi wake awe ni Abdullah, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah, ndio mja mwenyewe aliokamilika kwa uja wa Mwenyezi Mungu. Alimchagulia babu yake wa Abdu pia, akamchagulia mamake awe Amina, akamchagulia aliyemlelea na aliyemnyonyesha awe Halima. Yani ukiangalia zote zina maana kubwa. Halima Saadia, angalia hilmu ya Mtume na saada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amina bintu Wahb, angalia amani na imani na amana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mawahibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimwangalia aliyempokea ni Shafaa ama Shifa. Tukimalizia kwa hapa, Shifa ndio alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fali njema. Muangalie mafungamano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Shifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mwanamke kama alivyopokea Tabrani na Dalailun Nubuwa, Baihaqi pia ameitaja. Alijiwa na mwanamke, maswahaba asema kaanna biha junun, ni kama ambaye kidogo akili zake hazimu. Wale jamaa zake wa nyumbani wamemjia, ya Rasulullah, huyu mara yani zarepuka yatumwagia vyakula wakati wa kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga mkono yule mwanamke kwenye kifua chake. Basi maswahaba asema fathaa tha'atan, akatapika mtapiko, akatoa kipande cheusi cha nyama na damu. Kaan lam yakun biha shay, baada hapo kama ambaye hakuwa tena na kitu chochote. Kam abraat wasiban billamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami, wangapi wamepoa kwa kuguswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatada bin Nu'man radhiallahu anhu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali jicho lake liko kwenye mkono limeng'olewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtufia na akarudisha jicho lake. Kama abraat wasiban billamsi rahatu. Ibn Hajar katika Umda sharh ya Burda asema wasiban ni almaradhul mulazim, mtu yaishi na maradhi kwa muda mrefu, akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufiwa ama akiguswa hupona pale pale. Muawadh bin Afran kimaliza naye alikuja ile hali mkono wake umekatwa, basi warewarewa akaamua aungoe kabisa, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtufia na akaurudisha mkono ukarudi. Kama abraat wasiban billamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami. Na mifano ni mingi, angalia kwenye Dalailun Nubuwa ya Imam Baihaqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajalie azaliwe Mtume kwetu sisi, azaliwe Mtume kwenye maisha yetu, kwenye ibada zetu, kwenye muamalat zetu, kwenye viungo vyetu, ili tupate baraka na shifaa na hilmu na saada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuzungumza isipokuwa kwa amri ya mustadhi wangu Ustadh Abud na Ustadh Mahmud Shirazi yuko hapa na maustadhi wote. Asante, pata dua zao na zenu. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.